Mimi nimesoma nikafika darasa la 10. Sawa. Nikafanya mtihani, nikafaulu kabisa.
Ndio.
Kwa sababu kwenye ndoto zangu nilikuwa napenda kusoma mambo ya lugha mbili.
Na wewe ndio ulikuwa unaimba kipindi hicho.
Kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya muziki katika Mkombozi Youth Center shule.
Naelewa sana.
Ndio nitasoma shule, nimalize shule na nisifanye chochote kama vile nimewashindikiza wengine.
Umalize na usiweze kufanikiwa. Ndio.
Sio talent yangu.
Ukawa pamoja nasi na kutufariji.
Hello hello bakunzi ba Eric Burundi TV aho muherereye hose. Ndabaramukije, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese mudukurikirana kuri Eric Burundi TV. Mudahengeshanya kuraba ibiganiro byacu byose bica haba ari kuri YouTube cyangwa kuri Facebook page. N'umunsi ndabazaniye umwe mu bantu navuga ati kuri jewe ni ndabazi kuva kera cyane muri industry ya 257. Rero reka tumwakire. Mbere ko tumwakira rero nabatumiye kwanda subscribe, share na comment yatureka n'ikiganiro carangira. Mutama karibu cyane.
Ah, merci papa.
Ya, nanifuza imbere ya byose ko ushobora kwidondora kugira bakumenye cyane birenze.
Jewe ndi umwirimizi w'Inyanza-Lac. Ndakunda umwirimizi w'Inyanza-Lac. Ndakunda wanyu.
Ya, Fred Rumya. Uri umwe mu bantu twaba tuzi mu bintu byinshi bitandukanye. Fred twakunze nk'umuntu asanzwe yigeze kuba umuririmbyi, ari umukinnyi wa filime. Mbe n'umunsi byaba bihagaze hehe?
Ndugu yangu, yani nataka nikiwashe kabisa. Nina ngoma na Blaizo, nina ngoma na Perfume, na ngoma yangu binafsi, na napenda muziki sana kwa sababu nikwambie kitu, muziki ni kazi ambayo hizi nyimbo ambazo tunaimba leo, zamani wazazi wetu walikuwa wanaziimba.
Yeah.
Reka reka mwinginge abana baringinga, yazikwepo hizo, kwa sababu walikuwa hawana uwezo wa kuingia studio. Sisi vijana leo tuna ndoto za kuacha story duniani, tunajua ipo siku moja tutakufa, iandikwe kama fulani alikuwepo alikuwa anafanya mambo haya.
Ila story iandikwe. Yeah.
Yeah.
Leo Fred ni namuona kwamba ni rafiki yake sana na Mkombozi, hasa na Victoria Sema. Hivi ukaribu wake na Mkombozi, yeye kama Fred unamtengenezea dunia gani?
Ah, Fredy kwa Mkombozi, yani Mkombozi kwanza, ukiongea Mkombozi bila kuongea Fredy, hata yeye hawezi kujisikia fresh. Ndugu wetu mimi na Mkombozi ndio maana tunafanana hivi, sio sema kwamba ni wa kubabaisha, tuendeni zaidi, lakini sababu yeye ni msanii mkubwa, hajanitenga na mimi yeye ni msanii, tumetengana, si ndugu.
Ya, ngoja tuende kwa hiki kitu. Hivi unahisi kuwa umaarufu wa Mkombozi unaweza kusababishia na wewe kuwa maarufu zaidi?
Hapana, hapana. Unajua bro, tuache zile stories za zamani wanatuambiaga ndugu yako akifaidika na unafaidika. Na siku zote hata maandiko yanasema hivi, anamtegemea mwanadamu wenzie amelaaniwa.
Ndio.
Mimi sipendi kumbebisha kama ndugu yangu. Naishi kama mimi.
Uishi Fredy kama Fredy.
Yeah. Kwa sababu ukisema kwamba umaarufu Mkombozi akija sehemu niende naye nipige naye video picha na tunapost na naonekana kwenye mtandao dunia nzima anajua, hiyo inawezekana, lakini sio mafanikio yangu.
Tuzungumze kwa jina la Fred. Jina la Fred ni jina ambalo watu wengi wanadhania kwamba Fred anatembelea upepo wa Marekani. Waga na diaspora wengi wanamshushia hela, unanunua ndinga, unanunua, unajenga nyumba kali.
No, no.
Inasemekana kwamba kuna madiaspora ambao wanakusave. Wewe unazungumziaje?
Uliza hao watu, uliza hao watu ambao wanasema kwamba wangesema mamako yuko kule Marekani ama ndugu yako kule Marekani yoyote yule pale. Sema tu mimi napenda nchi ya Burundi. Kwa kila mtu akija katika anga zangu nampa malengo ya kufanya mpaka natoboa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana akija kutoa kiniona tu nasema hivi wewe ni Fred. Kwa sababu mimi nikiongea naye kwenye simu nafikiri labda ni bunge fulani, tajiri fulani, lakini mtu wa kawaida.
Mtajiri fulani hivi. Yeah.
Alafu kwa cha maajabu wale wa ndege naenda vaa hivi, naona kwamba hata Marekani, kwa sababu tusiishi kama watu wa Afrika. Marekani watu wanavaa hizi, tunaonekana sio au ni wajanja.
Yeah.
Tunajua dunia kuendesha vipi.
Yeah, tuende kwa hapa. Fred ni mtu ambaye anazungumza na watu wote, iwe vijana au wazee, wote anakuwa yuko peace now.
Ya
Hivi kitu gani ambacho unakitumia ili uweze kujenga uhusiano wako na watu ambao tofauti tofauti kama wazee, vijana, uweze kujumuika nao tena kwa muda mmoja?
upole na unyenyekevu. Mimi ni mpole na mnyenyekevu kwa kila mtu, hata mtoto, hata mimi na mtoto.
Yeah.
Wewe unajua?
Hilo nalifahamu.
Mimi na mtoto, lakini mtoto wangu muda mwingine nampa mamlaka kama yeye. Ya.
Fred, kwa sasa Yupo kwenye mahusiano au la?
Mimi nitakuwa kusema mahusiano jamani.
Mahusiano unayo?
Nayo.
Wakina dada wazuri waga wanatamani vijana kama wewe.
Waambie mimi bana jamani, mimi na mahusiano, sitaki demu yoyote. Mimi na mahusiano.
Hao ni diaspora ndo wanafanya hiyo hivyo.
No.
Ne.
Just mimi sasa kila mwanamke duniani, bro. Mimi sio mbaya. Sawa.
Ndio.
Kwenye bedroom ni simba.
Unawakilisha sana.
Nawakilisha.
Okay.
Kwa
Twende hapa basi. Fredy, jukumu la vijana wengi wa hapa nchini Burundi kuolewa Marekani au kuoa Marekani. Nasema ni kuolewa kwa sababu ndio kauli ambayo inapenda kupitika sana. Ushawahi kufikiria kuolewa Marekani na wewe upate mwanamke wa kukuoa au wa kumuoa Marekani?
Bro, haya masuala mapenzi, mapenzi ni mchizi. Ndugu yangu, hata mamako aliyekuzaa wewe, usishangae na kutembea na rafiki yako.
Kabisa.
Tumheshimu.
Kabisa.
Kwa hiyo kusema kwamba mimi niingie masuala ya mapenzi na nimeyakuta hapa duniani, nitaondoka yabaki hapa nimeondoka.
Ndio, ndio.
Siwezi kuongelea mambo ya mapenzi. Mapenzi ni uchizi, ubusazi mkirundi.
Naelewa sana. Yeah. Fredy, tuende kumaliza kipindi. Kitu gani ambacho unakipenda kwa wasanii wa Burundi?
Wasanii wa Burundi wanapenda kazi, hawana mafanikio.
Kitu gani unakichukia kwa wasanii wa Burundi?
Kwa sababu wanapenda kazi lakini hawana mafanikio.
Yeah.
Tungefuatia, unajua tunafuata
Muondoko au mwenendo
tunafuata miondoko ya watu ambao muziki unawalipa.
wao unawalipa wakati sisi hautulipi.
Sasa mimi kipindi tunaanza muziki tunafuta bongo. Hata wakina Diamond hawajulikani bado watoto, mimi namzidi Diamond kwa miaka.
Yeah, ndio.
Sawa. Namzidi miaka yule mdogo, mtoto mdogo kwangu. Kipindi wanaimba kina Feruzi 2002.
Na wewe ndio ulikuwa unaimba kipindi hicho.
Kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya muziki kina Mkombozi Youth Center shule.
Naelewa sana.
Unaona? So sasa hivi vijana wanapenda kuimba. Je, unapenda kuimba?
Ndio.
Una mafanikio kwenye ni kipaji chako? Unajua kwa nini tunafeel Afrika?
Yeah.
Kwa mfano mimi sijichagui kitu ambacho mimi nasoma.
Jeni Tekno Keset.
Nafanya mtihani, wanaangalia mapointi, wameonyesha makuru. Naanza nyota yuko kuwa engineer.
Ndio.
Bro, nitafanya nini?
Hauwezi kutiki.
Ndio nitasoma shule, nimalize shule na nisifanye chochote kama vile nimewashindikiza wengine.
Umalize na usiweze kufanikiwa. Ndio.
Sio talent yangu. Kwa mfano mimi. Sawa? Mimi nimesoma ila sijapenda kumalizia masomo.
Ndio. Ndio.
Sawa? Mimi nimesoma nikafika darasa la 10. Sawa? Nikafanya mtihani, nikafaulu kabisa.
Ndio.
Kwa sababu kwenye ndoto zangu nilikuwa napenda kusoma mambo ya lugha.
Kiingereza, Kifaransa hicho.
Lettre moderne.
Ndio, ndio.
Kanipa jidiki nzochima imanza bandi.
Utaweza hapo?
Mimi mwenyewe mwenye makosa hapo ndio.
Upewe majukumu ya
Ah, kweli, mimi siwezi bro. Ndio maana hatuendelei. Ukweli wa Mungu nasema ukweli.
Yeah.
Unaona? Mimi kama Fredy, vijana wa Burundi tusipende muziki. Tupende kilimo.
Tupende kilimo.
Maana hapa Burundi tuna njaa. Tutakufa maskini haki ya Mungu.
Tufanye kilimo ili tuweze kufanya uwekezaji. Tufanye uwekezaji katika kilimo.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna mshikaji wangu ambaye alinifunza kuandika wimbo na kuperform.
Ndio, ndio.
Yaani mshikaji wangu sana tangu utotoni.
Ndio.
Na ni mtu ambaye anajua kuimba sana. Na namkumbuka, namfahamu kama sijakosea. Anamfahamu sana. Dogo ni chizi.
Ashawehuka.
No. Amewekeza kwenye muziki. Kuimba. Anajua kuimba sana. Zile ndoto alikuwa anapanga kufikia zikapotea.
Ndio.
Nini kitafuata?
Hakuna kitu.
Bangi.
Bangi. Twende, kilevi gani Fred anakipenda sana kuzidi vilevi vingine?
Mimi kilevi?
Yeah.
Mapenzi.
Unapenda kilevi cha mapenzi?
No.
Hivi msichana gani ambao unapenda kuwa ni kuishi naye katika maisha yako? Design gani ya msichana?
Anajielewa.
Shape gani ya msichana ambao unaipenda?
Yoyote yule awe mzima tu wa kumstiri kitandani.
Ngoja tuende kumaliza kipindi. Fredy, wewe kama wewe, yupi mwanamke ambao unaona ni bora kwako?
Mamangu.
Asante sana.
Ya wapenzi wafuatiliaji wa Eric Burundi TV, nilikuwa na Fredy Runyabuye, mmoja katika watu ambayo tumezoea katika vitu vingi sana. Hapo tunazungumza katika mambo ya entertainment, yupo ni mjasiriamali pia, isitoshe ni mfanyabiashara pia. Afu ni engineer, japo hajatambulisha ni engineer wa majumba.
Mkali, mkali sana.
Ukimpa nyumba yako isimamie utapata mjengo mkali sana, Wewe mwenyewe utafurahi.
Sana.
Afu ni tajiri sana. Hapa nipo naye nadhani nitanipiga puff tafu kama ya 200,000 hivi. Nitajihisi vizuri. Ya wapenzi wafuatiliaji wa Eric TV Burundi, na kuomba subscribe kwenye channel hii, basi comment yako tunahitaji like nyingi sana ili tuzidi kujumuika na wote ambao mnatufuatilia. Ilikuwa ni mimi Chibudi Chibudenga mnyama Simba from City from South, niko pamoja na Fredy Runyabuye, my cameraman ambao hakuangushage siku zote, waga situpagi image ni quality quality, ngumu ngumu, mbichi mbichi. Tunakupenda sana eti ciao. Peace.